Mmeongelea issue ya Diamond hapa. Nilizungumzia zile tuzo wakati umezipata za EAEA, wakati umefika airport alikuja mkubwa mapana pale kukupokea kabisa, ilikuwa shangwe kabisa, noma kabisa kwa heshima. Na kwenye vitu ambavyo aliviongea pale alisema kwamba kazi yake ya kwanza kabisa wakati anaingia BASATA, wakati alivyochaguliwa na Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni alikabidhiwa na waziri mwenye dhamana ya burudani kwa muda huo, ambayo ilikuwa ni ya kuhakikisha kwamba ana solve bifu ya wewe na Diamond. Sikuwahi kujua kama nyinyi mlifika hatua kama mliwahi kuwa mna beef hadi mkapelekana mabasata na vitu kama hizo. I wanna know what's happening hadi ikafikia level hizo za kuonekana kama mna beef, inabidi msuluhisho, jambo limefika serikalini kule, mkalishwe chini yaishe. Na kwa muda huo ulikuwa upo katika situation gani kuonekana kwamba unakuwa unaenda kuingia kwenye ugomvi na mtu ambaye ulikuwa naye close kwa muda mrefu zaidi kwenye muziki?
Unajua sitaki kwenda kwenye ugomvi kwa sababu Diamond is my brother na tuko vizuri.
Sure.
Ila what happened ni kwamba mimi nilimfuata wakati nataka ku move katika safari nyingine, na nikamfuata yeye personal, sikuenda na mtu yoyote, nienda mwenyewe tu kwamba bana, mimi naona I have to move na kitu, na ali bless akasema bana, nitaongea na team tumalizane, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Wasafi, nilikuwa sina mkataba.
Ah, okay.
Sikuwahi kusainishana popote mkataba wote miaka yote hadi kipindi naenda kutoka. Kwa hiyo ningekuwa kwa mfano nataka ugomvi au nataka beef, ningeweza kusema sikizeni, siwajui.
Kila mtu lake.
Umeelewa? Sijui, na mtu hawezi kunipeka popote usema chochote, kwa sababu ukiniambia unadai hela tulikubaliana wapi?
Sure.
Utasema kuna ushahidi wa maneno, ni mahakama ipi? Tumeongea maneno mangapi?
Mhm.
Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo nilikuwa na room yoyote ya kusema naweza nikaondoka bila chochote. Lakini kwa respect na heshima ambayo mimi ni mtu ambaye nasema ukiwa unaenda mbele usichome madaraja huko ulikotoka. Kwa hiyo nikamtafuta, nikaongea naye. Changamoto ikaja sasa kwenye team na management, kwa sababu vitu vilitokea viwili kwa pamoja. Kipindi hicho hicho kuna kampuni kubwa sana ilikuwa inataka kuweka hela kwa RAYVANNY na ilipeleka ofa kwenye lebo karibia, sitaki kutaja numbers, lakini it's a lot of money ambayo walikuwa wanataka kutoa sana. Mimi ndio kipindi nataka kutoka. Kwa hiyo sasa unajua vitu vimetokea katika same time, mtu anaona kama tunakosa hela na nini na kwa hiyo ilileta shida kwenye team. Lakini mimi na Diamond tukakaa tukaongea kwamba bana, we don't have to fight kwa sababu sisi ni familia. Lakini tumeenda BASATA ilikuwa ni vita ya maji maji. Pale ilikuwa ni vita, lakini tuliongea tukasuluhisha, na kusuluhisha kwake haikuwa sasa ni maneno, ilikuwa sasa inatakiwa pesa. Kwa hiyo ilikuwa kama 1 billion point five.
Ya ambao unatakiwa kulipa.
Sio natakiwa kulipa.
Umeilipa bilioni 1 na milioni
Na milioni 300 kama.
0.5. Mm.
Ya, kwa hiyo ikawa kama bilioni 1 milioni 300 basi.